Hatimaye mahakama imebatilisha kesi ya mgawanyo wa mirathi ya mzee Mengi, na hii hapa ni moja kati ya zile kesi ambazo tunafahamu namna ambavyo zimekuwa zikisumbua, namna ambavyo Jacqueline pia huyu ni mke wa marehemu mzee Reginald Mengi. Nafikiri inapendeza tukisema aliyekuwa mke wa mheshimiwa Reginald Mengi, na tunajua pia ugumu ambao amekuwa anakutana nao tangu amekuwa akihitaji kufikia hatima hiyo hapo ya mgawanyo wa mirathi, ndugu ambavyo amekuwa hawahitaji apate chochote na vitu vingine kibao. Nafikiri nianze kwanza na taarifa ya mahakama kwa hiki ambacho kinaendelea. Anzeni, baada ya hapo basi tutarudi kuzungumzia mengine mengi zaidi, ili basi tuweze kueleweshana taarifa inazungumzia vitu gani na ni kitu gani ambacho kinaendelea mpaka sasa hivi. Nafikiri kuna vitu vingi ambavyo navikumbuka kupitia kesi hii. Ebana, Mahakama Kuu Kituo cha Haki Jumuishi Masuala ya Kifamilia Temeke imethibitisha makubaliano ya wasimamizi wa mirathi ya marehemu Reginald Abrahamu Mengi na wasimamizi wa mirathi ya aliyekuwa mtalaka. Okay, sawa, hapa kuna vitu vimeingiliana kidogo, kumradhi. Okay, sawa, tunaweza kuendelea. Anasema aliyekuwa mtalaka wake marehemu Mercy Anna Mengi kuhusu mgawanyo wa mali alizoziacha Mengi. Nitakuelewesha, nimesema hapo mbele. Nafikiri huenda mpaka sasa hii hapa kama inakuchanganya. So kadri ambavyo uwezo wangu utaniruhusu nitakujulisha taarifa hii imekaa kaa vipi mpaka sasa hivi. Lakini hapa chini pia taarifa hii hapa ya kimahakama inaendelea kusema uamuzi huo umetolewa na Jaji Arvin Mugeta kufuatia shauri la mapitio namba 01 la mwaka 2022 lililofunguliwa na mjane wa Mengi Jacqueline Ntuyabaliwe Mengi na watoto wake Jaydan Kihoza na Liani Shashisha Mengi wakiwakilishwa na wakili Audex Vedasto Kahendaguza. Haya majina jamani, tuiane razi kidogo. Ebana, hapa chini imeendelea kusema katika makubaliano hayo ya Novemba 11, 2021 walikubaliana kuhamisha zaidi ya shilingi 1.23 bilioni kutoka katika mirathi ya marehemu Mengi kwenda katika mirathi ya marehemu Mercy kama gharama za Mengi kumtunza mtalaka wake wakati wa uhai wao. Nafikiri utakuwa unaelewa hapa kidogo kitu gani ambacho kimeweza kujitokea. Labda kama utahitaji pia niweze kurudia zaidi uweze kuelewa kitu gani ambacho kinaendelea mpaka sasa hivi, kwa sababu watu wanajiuliza pia swali kubwa mpaka sasa hivi ni kwamba kuhusiana na hii kesi ni Jackie ameshinda, ni kwamba ataweza kupewa pia haki zake au kitu gani ambacho kinaendelea. Na mara mwisho pia nakumbuka alisema kwamba hata wakina baba mdogo wale wadogo wa Mengi na watu wengine wamekuwa hawampi sapoti yoyote, hawahitaji pia yeye kuwepo, ama ni kama alikuwa hatambuliki fulani hivi kwenye mali. Hii ni kama kifo kilichotokea siku za hivi karibuni kwa mzee wetu Mrema. Nilizungumza pia juzi hapa kwamba tusiombe yakatokea haya mambo. Kwa bahati nzuri pia kubwa zaidi dada yetu yeye Jacqueline tayari alikuwa ameshazaa watoto na vitu vingine, lakini kwa mzee Mrema mtoto hajapatikana, lakini harusi tayari na cheti kilikuwepo. Najua pia cheti kiko na nguvu kiasi gani kwenye hizi mambo, na kwa bahati mbaya baada ya wao kumaliza mambo ya harusi ilitokea tatizo, mzee akaweza kufariki. Basi bwana, dada yetu hivi ndivyo amekuwa akipambania kinomanoma kupata haki zake ambazo mwenyewe alikuwa akizipambania. Hatufahamu sisi kama watu wengine wa kawaida ambao tuko mbali ya familia yupi ana haki zaidi ya mwingine. Sasa huyu hapa anaitwa Zawadi, yeye ametoa pia ufafanuzi kwa ambao hamjaelewa juu ya kitu ambacho nimekizungumzia hapa. Yeye anasema kwa ambao hamjaelewa, mirathi hapa zipo mbili, ya Reginald Mengi na ya Mercy Mengi. Wasimamizi wa mirathi hizi mbili ni tofauti. Sasa wasimamizi hao wa mirathi pande zote mbili walikubaliana kuhamisha hicho kiasi kilichotajwa hapo juu kutoka kwa mirathi ya Mengi kwenda ya Mercy Mengi. Jackie nadhani na watoto wengine wawili wa Mengi wakafungua shauri la kutaka mahakama kubatilisha makubaliano hayo. Sijui kama utakuwa unanielewa hapa. Nafikiri mambo za kimahakama kuzielezea kidogo huwa zinahitaji akili mingi sana. Unaelewa nini maana ya neno batili? Batili ni kitu ambacho akinakuwa hakiruhusiwi fulani hivi, au vipi bwana? Hapa anasema baada ya kuhakikisha okay, anasema mirathi ya Mengi kwenda kwa okay, nadhani wengine wawili wakafungua shauri la kutaka mahakama kubatilisha. Okay, anasema makubaliano hayo mahakama imekubali kubatilisha makubaliano hayo. Kwa ufupi, wale waliofungua shauri hilo ambao ni Jackie na wenzie wameshinda. Sasa Jackie ndio alifungua kuzuia mgawanyo wa pesa hizo ambazo familia ya mzee Mengi ilihitaji kuifanya kwa ajili ya hiyo pesa yote ambayo nimekutajia kwamba ilihitaji kutawanywa kwa ajili ya akaunti tofauti tofauti. Hawa wengine ni familia, nafikiri huyu Messi babi na kuchanganya ni huyu ni mke wa kwanza nafikiri wa mzee Mengi ambaye ni mtalaka wake sasa kitambo hicho. Bana, nafikiri inakuelekea pia Jackie huenda pia akashinda jambo hili kwa sababu amepambana nalo sana sana sana, lakini hatimaye naona sasa ameanza kuvuna kile ambacho alipanda. Mpaka sasa hivi bado vitu vipo huko, na kama ni fedha nafikiri bado ziko mahakamani. Kwa hivyo bado hii vita itaendelea kupambana. Na kwa faida yako naweza nikakazia pia kwenye hii hapa. Nasema Mahakama Kuu Kituo cha Haki Jumuishi. Okay, sawa. Katika makubaliano hayo hapa kuna taarifa nitaka nikujulishe pia, ngoja nikupitisha hapa. Anasema pia walikubaliana kuhamisha 50% ya mirathi ya marehemu Mengi kwenda katika mirathi ya Messi kwa madai kuwa ni mali za wanandoa zilizostahili kugawanywa. Kwa maana hiyo ni kwamba kwa wale watoto sasa wa mtalaka, yani kwamba asilimia hiyo ya 50 kwa 50, 50 kwa 50, waweze kugawana, kwamba mama marehemu wa kwanza yule naye pia aweze kupata 50%, kitu ambacho kimekuwa kigumu kidogo. Unafahamu mzee ana mali nyingi, ana vituo vya television, ana tipi nini, anamiliki East Africa TV, ITV na vitu vingine kibao. Kwa hivyo ni mali ambazo zimekuwa zinahitaji kidogo kupigiwa mgao bwana. Bana, kwa leo mimi niseme na sign out, na nitarudi pia kwa kujulisha yanayoendelea kwenye familia hii.